Upo mradi unaitwa P4R au malipo kwa matokeo ambao ulikuwa unatekelezwa kwa ufadhili wa Benki ya Dunia kwenye wizara yetu ya maji. Mradi huu umetekelezwa kwa takribani miaka 3 huko nyuma, na huu mradi umetekelezwa kwenye sekta za elimu, afya pamoja na maji. Sasa kwa kuwa tunakwenda kuanza utekelezaji wa hii program, mkiangalia programu yetu jina lake sema malipo kwa matokeo, maana kadri unapopata utapata fedha kulingana na matokeo uliofanyaje, ulioyapata. Sasa tutakuwa na mawasilisho mbalimbali, tutaelewa P4R ni nini, vigezo vya kupata ni nini, sifa ni nini, na kwa sababu swala la clustering au uunganishaji wa vyombo vya watumiaji maji vina mahusiano pia na hii swala la P4R, ndio maana tukaona tuwaite wahusika hapa tuweze kuzungumza, tujadiliane, na baada ya mazungumzo haya, baada ya kikao hiki, kesho, yani hakukuchi, yani ni amsha amsha, tunaanza kazi.
Na dhamira ya sisi viongozi wa wilaya, kamati ya usalama kufahamu, manake sisi ndio wasimamizi kwenye miradi hiyo. Na tunapoielewa manake inatusaidia sisi tukasaidia kutatua changamoto, kwa sababu hii P4R tumeizoea hasa kwenye miradi ya elimu zaidi, lakini sasa hivi tunaenda mbali, tunaingia kwenye miradi ya maji, na kwenye miradi hii pia kuna vigezo ambavyo tutapimwa kwenye ile miradi kwa kazi ambayo tunaifanya. Lakini mtusaidie jambo jingine kubwa, hasa kwenye jumuiya hizi za watumia maji. Nitaka nidokeze hilo la pili. Jumuiya za watumia maji wanafanya kazi zao vizuri, lakini wakati mwingine hawatambui viongozi wa kata na vijiji, hasa kwenye mapato ya kazi inayofanyika. Imekuwa ni changamoto kubwa sana, labda kwa Mpwapwa kama ile haipo, kwa sababu kwenye jumuiya ya watumia maji diwani ni sehemu ya ile jumuiya ya watumia maji, lakini diwani huyo ni mwenyekiti wa kamati ya WDC.
Kupitia Wizara ya Maji na Umwagiliaji na wadau wengine wa sekta ya maji. Jukumu la RUWASA ni kusimamia ujenzi wa miradi ya maji, kuunda na kusimamia vyombo vya watumia maji kwa mujibu wa sheria ya maji namba 5 ya mwaka 2019 na kuvijengea uwezo vyombo vya watumia maji. Aidha, jukumu la wananchi ni kuchangia gharama za ujenzi, kushiriki wakati wa ujenzi wa miradi ya maji, kusimamia na kuiendesha hiyo miradi ya maji.
Ni mambo magumu kidogo, lazima tushirikishe cheni kubwa ili tuweze kwenda. Na mtendaji huwezi kukwepa, hii ni wajibu wako. Kweli ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, pale kuna tarafa, kuna migambo, kuna nani, na hata polisi naye hawezi kukwepa. Kwa hiyo tutapewa mbinu mbadala nini cha kufanya, kwa sababu serikali kuu pia inasisitiza mazingira. Lazima hili tuende kwa pamoja. Tukienda kwa pamoja jambo hili, mimi na imani tutafanikiwa tu, kwa sababu nchi imeshasema, chama kimeshasema nini cha kufanya. Tukicheza na mazingira, baada ya kizazi hiki kitakachokuja kitakuta hakuna kitu. Kwa itabakia tu hadithi, palikuwa pana mtu hapa, palikuwa pana nini, hakuna kitakachoeleweka.
Mada yangu inahusu namna ambavyo tunaunganisha vyombo vya watoa huduma ya maji ngazi ya jamii. Ndio mada nitakao kwenda kuiwasilisha kwenu. Ni namna gani tunaziunda jumuiya jumuishi. Tunaita jumuiya jumuishi kwa maana ya kwamba tunapounganisha chombo kimoja na chombo kingine ndo tunaleta ule muunganiko na kuifanya inakuwa ni chombo jumuishi. Lakini pia kama taasisi waliandaa mwongozo kwamba tunapounda hizi jumuiya jumuishi hatuundi tu, lakini tuliwekewa utaratibu. Kuna hatua mbalimbali ambazo tunapaswa kuzipitia ili mwisho wa siku tuweze kupata hicho chombo ambacho kitakuwa na muunganiko wa zaidi ya chombo kimoja. Baada ya kuwa vimemaliza muda wake wa kuhudumu kwa miaka mitatu, wajumbe wanachama wa hicho chombo ambao ni wananchi wanaweza kupendekeza kwenye mikutano mikuu yao ya mwaka, aidha kwa ufanisi kutoka kwenye wale wajumbe waliokuwepo awali kuendelea kushika nafasi zao, ama kupisha wananchi wengine pia waweze kubeba jukumu la kuwahudumia. Lakini nafasi hiyo huwa inatolewa mara moja tu, kwa maana kwamba kama ni kurudia kuwa kiongozi utarudia awamu moja. Baada ya hapo utapisha watu wengine waweze kupata nafasi pia ya kuwahudumia wananchi.
Ukikuta muhtasari ile ipo, hiyo tumetiki. Lakini pia wataangalia ile muhtasari kama imeambatanishwa, ipo, inaonekana, sio kwamba tu ipo kwa macho.
Ionekane. Tunaelewana? Chombo kuingia mikataba ya kiutendaji na RUWASA. Tumeelewana? Na hii sio kuingia na RUWASA peke yake, lakini inaweza ikaingia pia na mamlaka za maji, pia inaweza ikaingia na sekta binafsi katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma iliyo bora.
Na hapa inayofuata idadi ya kaya zenye vyoo vya maji tuna 6279 ambao ni asilimia 6.83 ya kaya zote. Inayofuata idadi ya kaya zote zenye vyoo vya bomba la hewa, tutaviona kwenye picha baadaye kwenye ufafanuzi, tutaona ni vipi. Ndio maana nikitaja bila kuona picha sina picha, nitaona nitaonyesha mwishoni. Vyenyewe viko 9879 ambao sawa sawa na asilimia 10.76 kwa robo hii iliyopita ya tatu. Na hapo kwenye rangi nyekundu ndio kwenye moyo wa fedha. Hapa ni idadi ya kaya zisizo na vyoo kabisa kuanzia robo ya kwanza, ya pili na ya tatu. Ukiona robo ya tatu pale kuna kaya 2886 wilaya nzima kwenye mfumo ambao tumeiripoti wizarani kwa robo ya tatu kuna kaya 2886 ambao sawa na asilimia 3.14.